Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Elizabeth Vincent mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa eneo la Majengo Mapya, kata ya Nyankumbu, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, amejifungua watoto mapacha wanne wa kike kwa wakati mmoja, hali iliyopelekea watoto hao kuzaliwa wakiwa na uzito pungufu. Akielezea namna alivyojifungua watoto hao, mwanamke huyo amesema amekaa kipindi cha miaka 5 bila kupata ujauzito tangu alipojifungua mtoto wake wa awali, na mara baada ya kupata ujauzito wa watoto hao mapacha alianza kuugua sana, na alipoenda hospitali kwa ajili ya vipimo alibainika kuwa na watoto wanne tumboni.
Kwa majina naitwa Elizabeth Vincent. Daktari aliyenipima akaniambia tumbo lako ni kubwa afu miezi ni michache. Ultrasound walivyoniangalia waligundua, daktari aligundua nina watoto watatu. Tuliipokea kwa furaha na kuendelea kulea ujauzito. Baada ya mara ya pili kurudi kliniki mwezi wa 5, tumbo limezidi kuwa kubwa. Walinipima walikuta nina watoto wanne. Ultrasound ikaonyesha nina watoto wanne. Ilibidi wanisogeze siku za kujifungua wiki 31 na siku 6. Baada ya hapo, ilivyofika siku hiyo, ilibidi wanipeleke chumba cha upasuaji. Walinifanyia upasuaji, ndio nikawa nimebarikiwa kupata watoto wa kike wanne.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita Dr. Thomas Mafulu amesema mama huyo alijifungua watoto hao Julai 3 mwaka huu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita kwa njia ya upasuaji kutokana na muda wa mama huyo kujifungua kuto kukamilika kwa miezi 9 inayotakiwa, na kuongeza kuwa watoto hao kwa sasa wanaendelea na matibabu zaidi kutokana na kuzaliwa na uzito pungufu.
Naitwa Dr. Thomas Mafulu, ni mganga mfawidhi hospitali ya mji Geita. Ni kweli kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 2024 tulipokea mama akitokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambaye alikuwa amejifungua watoto wanne. Aliletwa kwetu kwa ajili ya uangalizi zaidi. Watoto hao wapo hospitali kwetu wanaendelea na matibabu na uangalizi wa kitaalamu. Maana kawaida tunategemea watoto wakizaliwa kuna kupungua uzito ambao ni normal change. Kwa wamepungua uzito, wale ambao walikuwa na kilo 1 sasa hivi wana 0.9 na mdogo zaidi ana kilo 0.8. Muda kidogo, maana tunategemea kuwaruhusu watakapokuwa wamefika zaidi ya kilo 2. Wakishafika zaidi ya kilo 2 tunaweza tukawaruhusu, na kama wakiwa wanajiweza, wakiwa wanaweza kunyonya, maana huwezi kuruhusu mtoto kama hawezi kunyonya. Kwa hiyo akiweza kunyonya akiwa na zaidi ya kilo zaidi ya 2 tunaweza tukawaruhusu.
Familia akizungumza kwa niaba ya familia hiyo, Mafole Mgasa amesema kutokana na mama huyo kujifungua kwa upasuaji, hali ya kiuchumi ya familia hiyo imezidi kuwa mbaya, hivyo anaiomba jamii na Watanzania kwa ujumla kuwasaidia kwa chochote ili kumudu mahitaji ya watoto hao.
Wakati wa ujauzito tumbo lilipokuwa linazidi kuwa kubwa, akaenda hospitali ya wilaya mji kupima kwenye ultrasound, akamwambia atapata watoto, kuna watoto watatu. Ni baada ya muda tumbo na kuzidi kuwa kubwa, akamwarifu kwenda Magogo hospitali ya mkoa ya rufaa kupima, ikaonekana ni watoto wanne. Akajifungua kwa njia ya operation au watoto wanne. Kulingana na hili lililotokea la mke wa mdogo wangu kujifungua na hali ya uchumi sio nzuri kwake, akajifungua kwa operation watoto wanne, kuna gharama nyingi zinahitajika. Kwa tunaomba Watanzania wenye moyo waweze kutusaidia. Kuna gharama za maziwa, kuna pampers ili kuendelea kuwatunza watoto. Kwa tunaomba Watanzania wanaoguswa waweze kutusaidia.